Ndugu watazamaji wa Alobo Vibe, yani niliona si jambo dogo hapa, niko sehemu ya Kansas City, Missouri, kwenye wanasema kuwa peace kali za hatari sana. Anyway, tutajua mengi kupitia.
Je, usha kunyang'anywa mwanaume? Yaani mwanamke unaenda kwenye mahusiano lakini anakuacha afu unakuja kugundua amekuacha kwa sababu ya mtu mwingine.
Haiwezi katokea.
Kwa nini haiwezi katokea?
Kwa
Tanzaje kwanza?
naweza nikasema kwa sababu kwanza mimi ni mzuri. Kwa sababu kwanza mimi ni mzuri. Na isitoshe na nyota.
Nyota ya kupenda.
Yes. Unajua kitu kama nyota.
Kumekucha, kumekucha.
Naendeleaje?
Mi mzima kabisa.
Unaitwa jina gani?
Kwa majina naitwa Loi, lakini kwa jina la social media ambalo anajua nalo ni Masoka.
Masoka kama Masoka ni mtu aina gani?
Masoka ni mtu wa watu, ni mtu ambaye asiyependa fujo, mtu ambaye anasaidia watu. Yeah, kwa kile kidogo ambacho ninacho hicho hicho nasaidiana nacho.
Fresh sana Masoka. Kuna kipindi niliwahi kuona kwenye TikTok, najua ulianza TikTok mwezi wa 2018 hivi kama nisikosei, lakini kuna kipindi ulianzaje kwanza?
Right. Mi mambo ya TikTok nilianza ilikuwa kipindi cha ilikuwa 2018. Baada ya hapo nikaja kumaliza nani kufanya video on TikTok ilikuwa on 2019. Yeah.
Ndio kipindi cha mwisho wewe kumaliza. Kwa nini hivyo?
Sababu iliyonifanya mimi niache kutumika mambo ya videos and stuff like that ilikuwa kwa sababu nilikuwa nakutana na nani na comment mbaya, utakuta una post video lakini watu hawafurahiwi nayo, vitu kama hivyo.
Ndio. So kipindi kama hicho unaona watu wana post lakini watu hawafurahii. Kwa upande wako unakuwa na hiyo situation kama hiyo kitokeo unakuwa na hiyo ndo aje? Hiyo changamoto kama za hivyo.
Kwangu mimi nilikuwa nachukulia ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu najua, mtu ukishapenda kitu fulani ni lazima uchukulie kawaida na uone kila kitu na ni mbele ya macho yako ni is nothing.
Ndio. Yani uko mwanamke mbunifu sana ise. Una roho kama chuma.
Yeah, you already know.
Sasa vile vile kuna kipindi TikTok yako iliwahi kufungiwa.
Right.
So kwa hiyo changamoto, yani najua hiyo changamoto ni kama vile unafaa kazi, unatengeneza nyumba, kisha siku ya mwisho mvua inanyesha, nyumba yote yani inavunjika.
I say.
Kama hiyo kipindi ulijisikiaje na ukaenda hiyo situation aje?
Yaani asikwambie mtu kabisa, siku ambayo alichukua akaunti yangu nililia kama mtoto mdogo.
Ndio.
Waga nilisirika sana kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuwa anategemea unajenga nyumba yako, mwisho wa siku mvua inafika inafanya nini?
Inabomoka.
Yani nilijisikiaga vibaya sana, lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda sikukata tamaa kabisa.
Lakini hivi tena ungali kwenye TikTok, umerudi au umesha milele na milele?
Kusema kweli mimi sija nani mambo ya TikTok sijamaliza, lakini I'll come back. Yeah. Kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho niliachana na ile account ya kwanza, nilicreate nyingine.
Utarudiana? Ndio.
Ndo nikaanzana nayo. Kweli watu walinisupport kabisa, nikapata sijui like wengi, viewers wengi.
Lakini hivi ungaliki na hivi tena ungaliki yani. Ndio namaanisha.
Yeah, of course nayo nani account nyingine.
Sasa hapo kitu tunaweza kujifunza ni kile usikati tamaa. Katika maisha tuna changamoto kubwa sana lakini usifanye nini?
Right.
Usikate tamaa.
Usikate tamaa kabisa.
Pia hapo naona ulianza biashara au ya kupiga. Kweli ni talent yako ni vitu unaona kwenye social media, acha basi na mimi ni mwanamke bora, acha basi na mimi nikaingia kwenye jikoni.
Mi kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba ni kitu ambacho nimezaliwa nacho, na sio kwamba eti nilianza kujifunza sijui vitu vya kupika hapa Marekani au nini, hapana.
Ndio.
Kwanza mimi nilianza kupika wakati nilikuwa na umri mdogo kabisa. Ni makopo makopo yani.
Makopo.
Yeah. Na ambako nilianzia huko.
Ndio. Sasa hivi biashara inaendaje?
Kiukweli naweza nikasema kwamba namshukuru Mungu kabisa. Namshukuru Mungu, kila kitu ipo fresh na soon watakuja kutambua vingine ambavyo navipanga. Siwezi nikasema kwa sababu wanasemaga siri ya mtu ni siri ya mtu, so
Toboa.
yeah.
Fiskala ya Kansas City, Missouri. Anyway, so hivyo hivyo. Sasa watu wakitaka wanunue chakula watapatiaje? Hadi wakufuate kwenye nyumba yako au wataoda kwenye online au tuko na Uber ya Kansas City, Missouri ya Babondo?
Kwa watu kutaka wa order food wanapaswa kwanza wanipigie mimi kwanza, wananifuata inbox ya like wanapenda chakula fulani, hapo hapo ndo nafanya nini, najiandaa na wanakuja nyumbani, nakuja kupika hapo, kwa sababu sasa hivi
Oh, simu inbox.
Tengeneza gari yangu jamani, mnajua tena.
Lamborghini nini? Au ni veni?
Hamna.
Yaani mnasikia watazamaji wa Alobo Vibe anatengeneza gari kubwa hivyo hapo, hata kwa state yoyote, hata New York unaweza kupiga simu na kuletea nini chakula.
Yeah.
Na tena pia kwa mariage, sio unapigia mariage.
Fresh kabisa. Of course, yeah, kwa sababu niliwahi kutengeneza website fulani bado sijaimalizia, lakini yani wakiwa na bridal shower, weddings, kitchen parties, waniite tu, mimi nipo available.
Ulianza? Ndio. Wakuite.
Yeah.
Furahi sana kusikia hivyo. Na pia ushauri gani unaweza kuambia wa binti vulana kwa sasa hivi? Wa binti sana wanashinda kujitafuta katika sanaa yetu. Wanaona nikipima hiki labda watu watanicheka, nikipima hiki na njoo hawajitumi mbele. Lakini wewe ni mwanamke mwenye natazama, naona unajituma sana kwa mambo ya kutafuta, uko mtafutaji.
Right.
Sasa unaweza kushauri hao wanawake wenye hawapendi kujitafuta au hawana
Asante sana kwa hilo. Okay, mi cha kwanza ambacho naweza nikawaambia wanawake wenzangu ambao wananitazama, katika maisha hakuna ambaye alizaliwa anajua, unaona.
ndio.
Kila watu au kila mtu ni lazima utaanza mwanzo na utafanya nini? Uta make mistake in your life. Na wanasemaga eti sio kwamba eti mtu akikucheka pale pale ndo uache. Wanakuambia hivi ukimpiga nani chura teke unafanya nini? Unamuongezea safari. So kitu ambacho naweza nikwambia ni hiki, usikate tamaa. Wewe kama una kitu ambacho waga unakipenda sana, unaona kwamba eti kitu kabisa, nikiwa nyumbani, nikiwa wapi, waga nakifanya sana, pambana na hicho hicho, unasikia, kwa sababu hujui mambo yaliyoko huko mbele, unajua, you know?
Au jiki utavuna.
Yeah.
Ukipanda muhindi utavuna mua.
Yeah, I guess.
I guess. So anyway, pia na wewe ni mtu mwenye naona unafanya vitu ya mingi sana kama vile content creator, mtu wa media, una create ma video tena wewe ni mtu unashuka watu, kusuka watu, pia unapiga.
Right. Right.
Namna gani una manage muda wako?
Kwa sababu sasa hivi nani mambo ya masomo sijaanza. Jinsi gani ambavyo na manage nani time yangu, like in the morning najipanga eti okay, like leo nani ni siku yangu sijui ya kupika nyumbani, napika napika, ikifika mida sijui kama ya saa 7 au ngapi hivi, naanzana na kazi yangu ambayo naifanya hivi.
Ndio. Na kazi yako unafanya.
Yeah. Na kwa wale ambao watu nawasuka, kuna website yangu fulani ambayo ninayo, so kwa wao kunitafuta ni lazima wana make kwanza appointment, inakuja nani kwangu mimi ni hiyo website hivyo.
Ndio. So appointment ni hiyo website inaitwa website iko ku Google.
Mimi sijajua, lakini ipo kabisa, yani ukitafuta, yani watu wote hapa Missouri wakiingia pale wana uwezo wa kuniona.
Tata.
Yeah, na kuona kazi yangu.
So na sisi tutaionaje kama sisi watu wa mbali?
Mimi nitawajua pia nani, sijui kama ni picha hiyo nani website, so maybe inaweza ikawasaidia wengine kwa sababu mimi sio mchoyo jamani. Waga napendaga ambacho ninacho niwape wengine ili wafaidike, kwa sababu kuna wengine wana business zao pale nje lakini hawajui nani website gani ambayo wanaweza wakatumikisha, so yeah.
Website unasikia abani sio mchoyo.
Hamna kabisa.
Okay, pia kuna kila kitu kina savile, sisi najua sisi wote ni Wakristo, lakini kuna baadhi ya vitu tunajitia mbele ya kamera.
Right.
Lakini nije kuna shaka kuwa mtu Mkristo anasha pia mbele yako anakuambia kwa nini unafanya hivi vitu, wewe ni Mkristo inabidi wewe nabii au kama au nabii anasha kuambia. Kuna sasa hii mfano nasikia kuhusiana na nini, Founder TZ ni kijana wetu wa pale Mahome, yani alikuwa maarufu sana mpaka watu wakaanza kumwambia hey, vitu unaanza kufanya tena Freemason.
Right.
Kama vile wewe kuna kipindi ulivuma sana hapa Marekani nzima, yani tukakuona kwenye ma TV za mkubwa mkubwa.
Right.
Je, kuna baadhi ya watu wenye sasa wa Kristo wakasema kwa nini wewe ni Mkristo lakini unafanya vitu?
Yeah, I think sio hata kwamba eti I think, lakini niliwahi kutana na mambo kama hayo. Yeah, kuna negative comment nilizipata na kuna wengine ambao walisupport kabisa wakasema kitu ambacho nakifanya ni kitu kizuri sana na uendelee na usichoke kufanya kitu ambacho nakifanya.
Ndio.
Kwanza mi mwenyewe wazazi wangu wako nani waga wanasupport mambo ambayo yanatumika kwa sababu anajua mambo ambayo yanatumika sio kwamba eti ataleta madhara fulani mbele ya safari. Ya, kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya wazazi hawatafurahiwa nayo, vitu kama hivyo.
Ndio.
Mi mwenyewe nina mamangu kabisa kwenye Instagram yangu, lakini
Toboa siri.
yeye mwenyewe anafurahiwa na video zangu mpaka tabasamu ya mamangu ndo kila kitu nani, you know, nikimwona na tabasamu waga najisikia furaha sana, so.
Mnasikia? Ndio. Kwa hiyo na nikiangalia kuna baadhi ya ile video ulifanyaka na babu. Yaani watu wakasema vibaya eti unaweza kumkosea babu adabu, kumuuliza mambo maswali kama hayo. Sasa vile ile video pale, najua ile video ilikuwa kushauriana nini wavulana, sisi wa vijana.
Right.
Kwa ile video vile. Kwa hiyo najua nafanya video za motivation ile za kuelimisha watu katika maisha yao. Kama video za hivyo Changamoto gani unakuwa unapitia hemo?
Okay. Kuna baadhi ya changamoto ambazo waga nazipata. Kuna wengine watapenda na wengine hawatapenda, unaona.
Ndio.
Katika maisha yani usizani kila kitu ambacho nakipeleka kwa nani nje ndio kila watu watakiaccept. No, ni baadhi ya wao wataaccept na wengine hawatakipokea kabisa kwa mikono miwili.
Hawatakipokea.
Yeah.
So ukitaka kuongea na babu unakuwa unamwambia mbele ya wakati au unakuwa tunasema babu chano ono. Hapo nilisema babu kuja hapa Muruga Kibembe pale. Kibembe to the world. Banyago man, bebero.
Shiolo cha ono.
So sasa vile vile hapo.
Sasa hivyo hivyo yeah.
Unakuwa unamwambia mbele ya wakati eti babu nataka nifanye video ya hivi kufuatana na jamii yetu ya vijana. Au unakuwa tuna ndio.
Mbele ya mimi kufanya video kabisa, waga nampigiaga simu kwa sababu asiwe surprise naenda kwake sijui pale pale na naanza video, hapana. Namwambia kwanza mbele ya safari, nampigia simu namwambia babu, mimi nakuja nyumbani na topic ambayo nataka niongelee siku ya leo ni hii, ni hii, ni hii.
Ndio.
Na labda kuna nani maneno ambayo naweza nikasaulika kwenye lugha ya Kibembe, so wewe mwenyewe unaweza kanikosoa vitu kama hivyo. Yeah.
Oh. Yani ni raha kumbe.
Raha sana.
Anyway, tuambie basi maneno mwisho kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Mimi ambacho naweza nikawaambia watazamaji wa Alobo Vibes, jamani.
TV malizia wewe.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV, kitu ambacho naweza nikawaambia ni hiki.
Alobo Vibes TV. Oh yeah.
Wanawake, wanaume, nini na nini, jamani tujitume. Tujitume kabisa. Yaani hapo nje kuna nini? Kuna opportunity nyingi ziko pale nje. Ni social media, ni nani, ukijituma njia ya masomo, kimziki, comedy, nini na nini, unaweza katoboa kabisa. Kama Founder TZ alitoboa, kwa nini wewe usitoboe? Tena mtoto mdogo kabisa ni kuwazidi nyinyi, kwa nini wewe usitoboe?
Hey.
So pambana na maisha. Maisha ni kunani? Ni kupambana nayo, unapambana hivyo hivyo. Siku moja Mungu atakusaidia nani ambaye uko juu mbinguni na ukatoboa siku moja. So ndio ambacho naweza nikawaambia sana. Yeah.
Masoka, watu wakitaka kutafute watakupatia wapi?
Watu wakipenda kunitafuta kabisa na kunipata.
Toboa hata kwenye Gmail.
Hata kwenye Gmail. Yaani ndio pale nani Instagram ni hiyo hiyo Masoka kabisa 6224, na kuna account ambayo nimefungua wale ambao mnataka chakula kizuri.
Toboa.
Nitafute Masoka Jiko utanipata kabisa.
Jiko.
Jiko. Kwanza nilisahau kabisa ningeweka kitchen.
Kitchen. Utavunja watu I say.
Yaani mimi nipo kabisa, fasi zote nipo. Ukienda TikTok nipo huko, Instagram, Facebook, tupo tupo.
Tupo tupo.
Yeah.
Yaani Masoka anashamaliza kila kitu. Asante sana kwa muda wako.
Tayari kabisa.
See you next time.